Naam, mwana ukuu wa Mwafrika Vladimir Putin ameamua kuingia sasa mwenyewe kwenye uwanja wa vita huko Taiwan, na hili ni baada ya mambo fulani fulani yaliyotokea. Na kama tunavyojua, Vladimir Putin sio mtu wa kuchezea chezea, sio mtu wa kauli mbili, yeye ni wa kauli moja. Ni mtu anayejua kusimamia kile anachokiamini. Ni mtu anayejua kusimama na kauli aliyoiongea, tofauti na watu wengine, hususan watu wa magharibi. Leo wataongea hivi, kesho watabadilisha, au kesho wataongea hiki hapa, lakini hii ni tofauti kwa Vladimir Vladimirovich Putin. Sasa ameamua yeye mwenyewe kwenda katika uwanja wa vita huko Taiwan baada ya kuona wahuni sasa wanataka kucheza na rafiki yake ambaye ni Mchina, Bwana Xi Jinping. Majina yangu Isaya Benson, hapa mchambuzi wa mambo mbalimbali, na leo nataka tuangalie kidogo hili kuhusiana na hiki ambacho mtaalam baba mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin alichoamua kukifanya. Ni ameamua kufanya nini? Basi naomba ufuatane na mimi hapa. Tunakumbuka kuwa Vladimir Putin yuko kwenye vita na Ukraine, na kuwa kwenye vita na Ukraine sio tu na Ukraine, lakini yuko kwenye vita na Marekani, kwa sababu Ukraine anapigana vita ambavyo tunaita ni proxy war. Proxy war ni vita vya uwakala, ndio maana yake. Maana yake huyu Zelensky wamemtoa kafara mataifa ya magharibi kupigana na Vladimir Putin, lakini kimsingi sio Ukraine inapigana na Vladimir Putin, kwa sababu vinginevyo isingeweza. Ilikuwa ni wiki moja tu ambayo Ukraine ingekuwa imeshateketea yote mbele ya Urusi, mbele ya mtaalamu Vladimir Putin. Na kuna watu wengine wamekuwa wakisema mnamsifia sana Putin ana nguvu, mnaisifia sana Urusi na nguvu. Vita sasa vinaenda mwaka wa tatu. Kumbuka Vladimir Putin hakuenda Ukraine kwenda kupigana vita, hapana. Alienda kufanya operation maalum. Fuatilia huu mgogoro, fuatilia huu mkasa wa taifa la Urusi kupigana na Ukraine. Sio vita, yeye kule ilikuwa ni operation. Hakuitangaza kama ni vita nchini Urusi, ilitangaza ni operation maalum ya kukomboa yale maeneo ambayo wa Ukraine wanaongea Kirusi walikuwa wananyanyasika. Na hii ni baada ya Urusi kuchukua Crimea 2014. Kuanzia hapo wakaanza kuwanyanyasa sana hayo maeneo, ndio ikabidi sasa Vladimir Putin aingilie pale kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu. By the way, waliomba msaada. Sasa kwenye hivi vita Vladimir Putin naye pia kama vile ambavyo Zelensky amekuwa akisaidiwa na zaidi ya mataifa 130, Vladimir Putin pia naye amekuwa na washirika. Mshirika mmojawapo ni China, mshirika mwingine ni Korea Kaskazini ambaye yeye yuko wazi, lakini Mchina hajawa wazi sana, ila amekuwa akisaidia indirect way. Kwa sababu leo unapofanya biashara na Urusi, manake uchumi wa Urusi unapopanda unamruhusu Urusi aweze kuendelea na operation anayoendelea nayo kule Kiev na maeneo mengine ya Ukraine. Kwa hiyo indirect way, ndio maana unaona watu wa magharibi walikuwa wamelalamika kuwa hawa wanasaidiana kwenye vita, lakini ni tofauti na Kiduku. Ya Kiduku haogopi mtu. By the way, hafanyi biashara na mtu yeyote. Tofauti na China, kidogo anakuwa na uoga kwa sababu anafanya biashara na Marekani, lakini pia na Umoja wa Ulaya. Kwa sababu biashara anayofanya Marekani Mchina na biashara anayofanya Umoja wa Ulaya ni biashara kubwa sana kuliko biashara inayofanyika Afrika, kati ya Afrika na China. Kwa hiyo ndio maana unaona kidogo kama anakuwa na uoga. Tofauti na Kim Jong Un, yeye hafanyi biashara na mtu yeyote yule. Kwa hiyo maana yake anachokifanya ni wazi wazi kabisa, anasema kabisa yeye anamsupport nani? Anamsupport Vladimir Putin au Urusi. Sasa hivi kwa sababu ya hiyo kumsaidia sasa Urusi katika vita hivi vya Ukraine, Urusi naye ameamua kurudisha favor. Na favor hii kuirudisha ni ameamua sasa kupeleka nyuklia. Naomba unisikilize vizuri. Ameamua kupeleka nyuklia kwenye huo ukanda huo hapo Taiwan hapo. Maana yake ni hapa katikati, na hii ameita ni mazoezi ya kijeshi kati ya Urusi na China. Na mazoezi haya ya kijeshi yanafanyikia hapa pembezoni mwa Taiwan hapa. Kumbuka nini Marekani pale, maana Taiwan ni mshirika wa Marekani. Na ukumbuke Marekani amepeleka pale hizi submarine ziko pale, amepeleka hizi aircraft carriers na zenyewe amepeleka pale, na lakini amepeleka Madege ya kivita yako pale. Sasa Urusi naye kapeleka nyuklia pale, kwa sababu tuliona Mchina na alikuwa amepeleka ndege za kijeshi zinafanya patrol kwenye anga la Taiwan, lakini pia amepeleka na meli pia, na alipoulizwa akasema hapana, mimi tunaangalia hili eneo na hivyo, lakini hii ilikuwa ni kumtishia Marekani kuwa Marekani, hebu usijaribu kufanya hiki unachokifanya, kwa sababu mwisho wa siku matokeo yake yatakuwa ni mabaya sana. Lakini sasa Urusi naye ameamua eti waende wakafanye mazoezi ya kijeshi, na haya mazoezi ya kijeshi maana ni tarehe 14, yes, leo hii tarehe 14 ambayo sasa no, jana tarehe 15 jana ndio amepeleka sasa hii nini hii haya hizi nuclear weapons ambazo sasa amezipeleka pale, anasema anafanya mazoezi, alafu mazoezi yenyewe hayajulikani muda wa kuisha, yataisha lini. Na hii ni kwa sababu Vladimir Putin amesema anataka kutengeneza New World Order, ambayo sasa, kwa sababu kumbuka ulimwengu unavyoendeshwa na watu hawa wa magharibi, lakini Vladimir Putin amesema anataka atengeneze ulimwengu ambao ni New World Order ameita, sio New World Order ile nyinyi mnaoijua, hapana, ile ya mashetani. Yamesema ni New World Order itakayojali usawa na ubinadamu, itakayojali kila kitu. Ndio maana sasa ameingia kwenda kufanya nini? Kwenda kumsaidia China hapa, na amepeleka haya manyuklia hapa kuwa sasa lolote nyinyi mkiamua kufanya basi tunaweza kufanya lolote lile, kwa sababu hii Taiwan kimsingi ni ya Mchina. Watu wanaokumbuka historia, rudi nyuma kabisa wakati wa Mao Zedong, wazungu wanamuita hivyo, na I mean China wanamuita hivyo, lakini wazungu wanamuita Mao Zedong, ambaye mwaka 1949 yeye alikuwa ni wa chama cha CCP, chama cha ujamaa, lakini China wakati huo ilikuwa inatawaliwa na mtawala mmoja alikuwa anaitwa Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek yeye alikuwa ana sera hizi za magharibi, kwa kimsingi alikuwa ni kifupi, alikuwa ni kibaraka wa magharibi. Kwa hiyo huyu Chiang Kai-shek sasa yeye alichoamua kukifanya ni kuona sasa baada ya CCP kuingia kusaidiwa na ule umoja wa Kisoviet, Chiang Kai-shek akaamua kukimbia na meli na watu milioni 2, akakimbilia kwenye kisiwa cha Taiwan. Ndo hapo wakaenda wakaanzisha hichi kisiwa. Na Taiwan ni Wachina, lakini Wachina wale wanaishi kama wazungu, yaani tamaduni, maisha yao yote yako kama wazungu wazungu hivi. Kwa ndio hasa hiki ambacho sasa na kuambia hapa. Kwa hiyo hiki kisiwa kimsingi ni kisiwa cha China, lakini bado Marekani ana declare kuwa hiki kisiwa ni kisiwa huru. Lakini unakaa unajiuliza, huu uhuru ambao Marekani anaongea kuwa Taiwan ni kisiwa huru, yani anamaanisha nini akisema hivyo? Kwa unakuta mambo ni mengi sana ambayo sasa Marekani anajiingiza kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo Vladimir Putin sasa ameamua kumsaidia best yake, ameamua kumsaidia mshirika wake, ameamua kumsaidia rafiki yake ambaye sio mwingine ni Mchina. Kwa ndio maana sasa hivi vita mahali vinakuelekea na mahali huku kadri tunavyozidi kwenda, matokeo yake huku mbeleni yatakuwa ni matokeo mabaya mno. Ndio maana sasa unaona vita vinaendelea kwa namna hiyo. Lakini Mashariki ya Kati pia usisahau vita bado vinaendelea. Ukirudi huku upande wa Ulaya Mashariki, yani huko Ukraine, bado vita vinaendelea. Na hii migogoro yote Marekani yuko ndani. Sasa Marekani atashika lipi aende na lipi? Ingawa yeye mwenyewe anasema na uwezo wa kupigana hata vita 10 tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hizi ndio kodi za Marekani. Wamarekani wanalipa kodi nyingi, ndio hizi zachukuliwa kwenda kusapoti vita huko na mambo mengine kadha wa kadha yanayoendelea huko. Kwa hiyo huyu ndiye Vladimir Putin ambaye ameamua sasa kuingia mwenyewe kwenye uwanja wa vita huko Taiwan kwa kupeleka silaha za nyuklia, na amepeleka pale na anasema haya ni mazoezi, wanafanya mazoezi ya pamoja na China. Yani Putin bwana. Lakini ndivyo hivyo ndugu zanguni. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo nikaona wana ukuu wa Mwafrika niweze kuwaletea kumuhusu Vladimir Vladimirovich Putin. Asanteni sana.